Alafu nyinyi hapa mnachukiana bure, mmeshikana uadui, wewe wa fulani, wewe wa fulani, hey, usije, wewe sio mwenzetu. Nani kakwambia maneno haya? CCM oye! Achaneni kuchukiana bure. Si wewe hugombei wala mjomba wako hagombei, mgombea huna ukoo naye, unamchukia mwenzako kwa sababu gani? Yaani umekaa kubagua watu kila siku, unabagua watu, unachukia watu. Yaani akija huyu adui au ukimwona huyu anaongea na huyu, tutahakikisha mwakani haurudi. Wewe nani? CCM oye! Hivi una sababu gani ya kununua uadui na mtu ambao wewe haukuhusu? Nataka niwaulize swali. Unadhani riziki yangu mimi anaweza kaipata huyu? Mimi na Lunyaba tunaweza tukasimama hapa, mwenyekiti akatupa zawadi laki laki. Haimaanishi asingekuwepo huyu mimi ningepewa 200,000. Riziki ya huyu Mungu kaipanga tangu jana. Yaani wewe hata kama ungeacha wenzako wote ukawakimbia ukaenda kupata ulichopangiwa na Mungu tu, hutachukua cha wenzio, sahau. Kwa habari ya kufanyia wenzako roho mbaya, ukifikiri kwamba eti wewe labda sijui wakija watakumalizia, wewe sana sana unapata mkosi, kwa sababu hicho ambacho wangepata wenzio wakakuombea, wanakwenda kule wanapata kwa mtu mwingine. CCM wewe. Tuache kuchukiana bila sababu. Siasa hizi ni za msimu. Nyankumbu ni nyumbani. Kesho uchaguzi utaisha, wakukuzika wako hapa, wakucheka nao wako hapa, wenye harusi yako wako hapa, utapata shida wako hapa. Wewe umekaa kutengeneza maadui kila siku asubuhi. CCM oye! Nimekuja kuwaambia viongozi wenzangu, mwaka huu sio wa kuongeza maadui, ni mwaka wa kuongeza marafiki. Yaani mimi hata ningejua jana ulikuwa unapanga kuniua, ukiniita nakuja. Hata ningejua jana ulikuwa unanivizia unipige, ukiniita nakuja. Sasa unajua ulikuwa unapanga haujafanikiwa, nakuja. CCM oye! Tupendane kwa sababu chama hiki ni chetu. Mwaka huu nimeshuhudia kiongozi ndani ya chama anahubiri chuki kwa wanachama wenzie. Tulizoea wapinzani wanahubiri chuki kwa wana CCM. Sasa mwana CCM anahubiri chuki kwa mwanachama wa CCM, tena anapandikiza chuki ya mpaka watu wanaogopana. CCM oye! Sio CCM tuliyoizoea hii. Na nataka niwaambie, mkiruhusu hii iendelee, huko tunakokwenda tutauana sisi kwa sisi. Tutauana sisi kwa sisi. Kwa sababu tutachukiana mpaka tutaviziana kuuana, kwa sababu tumetofautiana misimamo na mitazamo. Ndani ya siasa kuna msimamo na mtazamo. Msimamo wako kuhusu jambo fulani na mtazamo wako kuhusu jambo fulani inawafanya muwe tofauti. Hakuna uadui. Unafanya uadui wa nini? Wewe unamjua kesho nani atagombea udiwani? Chama kinaleta watu watatu. Inawezekana wewe ambaye unafikiri atakuja haji. Inawezekana huyu aliyepo akachukua fomu watu wasirudishe jina. Wewe ushatengeneza maadui kibao huko mitaani. CCM wewe.